Mchana wa leo siku ya Ijumaa hapa Mwanza kumetokea moto mkubwa sana ambao umezuka katika kituo cha daladala Mkolani katika kiwanda kidogo cha kutengeneza magodoro. Lakini kwa taarifa za awali ni kwamba moto huo umeteketeza bidhaa ambazo zilikuwa ndani ya kiwanda pamoja na nyumba kadhaa ambazo zipo karibu na kiwanda hicho. Lakini baada ya kuzungumza na mashuhuda ambao walikuwepo pale pamoja na viongozi ama jeshi la kuzima moto, tumepata kufahamu kwamba hakuna yeyote ambaye amejeruhiwa wala kupata athari zozote isipokuwa tu ni bidhaa pamoja na maeneo mbalimbali ambayo yamepata kuungua katika eneo hilo.
Natoka
Ni mkazi wapi?
Super Director Dungamawe. Bwana, mimi nilikuwa natoka zangu mjini sawa, nakuja kumtafuta kakaangu huyu hapa. Nimezunguka sana, sijui anapoishi. Nimekutana na mtoto mmoja hivi ananielekeza tuende anapajua.
Naitwa Joram Simeon,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa hapa hapa Mkolani. Chanzo cha moto hakijajulikana, ila tumesikia moto tunaanza kuwaka kwa nguvu sana na upepo mkali. Lakini sasa tatizo ni kwamba moto ungeweza kuzimika mapema na vitu vikasalimika, mali za watu zingeweza kusalimika. Ila sasa zimamoto wamechelewa kuja baada ya muda mrefu sana, karibia masaa mawili au saa nzima na nusu, tuseme kama masaa mawili au saa moja na nusu ndio wakaingia, wamekuta wananchi wameshaanza kuzima moto kwa muda mrefu. Upepo ulikuwa ni mkali na mali nyingi sana zimeungua za watu. Kwa mfano kama magodoro yameungua, vitu vingi sana vimeungua, mali za watu nyingi sana zimeungua. Kwa hiyo watu wameingia hasara kubwa, watu wameingia hasara kubwa sana kwa sababu ya zimamoto kuchelewa kuja kusaidia. Kwa hiyo zimamoto wamekuja, wamekuta mtu wameshaanza kuzima moto muda mrefu.
Pengine wewe umepata hasara gani?
Mimi nimepata hasara kubwa kwa sababu vitendea kazi vyote vimeungua na banda limeungua, limeisha, kila kitu kimeisha. Rai yangu kwa serikali, ningeomba kwamba itusaidie kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, mitaji na maana kwamba itakuwa haipo tena. Meza zingine maviti yameungua, vitu vingi tu vimeungua vingi.
Na kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Deusdedith Ruta, natoka ofisi ya kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza. Ya siku ya leo majira ya saa 7 tumepata wito wa tukio la moto ambao ulikuwa ni moto ulihusisha eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kutunza magodoro. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio, tumekuta moto ukiendelea kuwaka eneo hili, lakini tumeudhibiti moto huu usiweze kuleta madhara kwa wananchi walioko eneo hili. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona eneo hili jinsi lilivyo, nyumba ni nyingi afu zimekaa kwa mtindo wa kushikana sana. Kwa hiyo uwepo wetu wa kufika kwa haraka eneo hili umesaidia kuokoa mali zingine za wananchi, lakini pia katika tukio hili hakuweza kuwepo na hasara kubwa kwa maana ya vifo wala majeruhi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi kama zimamoto tumekamilisha zoezi la uzimaji moto eneo hili, na kwa sasa tunaanza rasmi zoezi zima la uchunguzi ili tuweze kujua moto huu umesababishwa na nini. Kwa hiyo chanzo halisi cha moto huu bado hatujabaini, ndio tumeanzisha uchunguzi. Tutakuwa eneo hili na wenzetu idara mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, vyombo vya usalama. Kwa hiyo baada ya kubaini chanzo cha tukio hili, tutaujulisha umma ni nini kimepelekea moto huu kutokea.
Vitu gani hasa vimeungua hapa?
Kwa eneo hili, ndugu waandishi wa habari, eneo hili store hii ilikuwa ikitunza magodoro, na kama mnavyoelewa magodoro ni highly flammable, ni chakula cha moto, yanawaka kwa haraka sana, na ndio maana umeona moto ulikuwa mkubwa na wananchi wakawa na taharuki, lakini kutokana na material yanayotengeneza magodoro haya. Kwa hiyo ndio maana umeona moto huu umekuwa ni mkubwa, lakini tumeudhibiti na madhara hayajaweza kutokea. Juhudi sisi tunapongeza juhudi kwa sababu tunajua sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pindi tunapopata wito wa kuja kwenye maeneo ya tukio kama haya, tayari maeneo haya yana wananchi, na hii ndio inayotuonyesha impact ya elimu tunayopeleka kwa wananchi, sababu sisi zimamoto tunatoa elimu kwa wananchi ni kwa namna gani wanaweza wakaanza kupambana na moto katika hatua za awali, wakati huo wanawasiliana na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufika eneo la tukio. Kwa hiyo wametimiza wajibu wao na sisi tumekuja tumetimiza wajibu wetu, na hamjaona madhara makubwa ambayo yamepelekea kama vifo au majeruhi au moto kuweza kusambaa kwenye maeneo mengine ya makazi ya wananchi.
Pengine ni athari gani ambazo zimetokea kutokana na huu moto?
Athari ziko wazi.
Athari ziko wazi, jengo zima hili limeteketea. Pia kuna malighafi zilikuwa ndani ambazo ni mali zimeteketea.
Tuzungumzie hali ya
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.